Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Cornel Murro ametimiza ahadi ya kuijengea nyumba familia ya Eliud Samuel Nyari ambayo ilikumbwa na janga la nyumba yao ya mbao kuteketea kwa moto na kusababisha kifo cha mtoto wao mdogo Messi Eliud Nyari. DC Murro ametembelea na kukagua ujenzi wa nyumba hiyo ambayo imejengwa katika kiwanja kingine jirani na makazi yao ya zamani yaliyoteketea, ambapo safari hii wamejengewa nyumba ya matofali ya vyumba vitatu ambayo imekamilika kwa kiasi kikubwa na kuanza kutumiwa kama makazi mapya ya familia hiyo, huku kukiwa na sehemu za nje za mifugo na sehemu ya kupikia chakula. Mama familia hiyo Bi Rogati Nyari amesema yeye alikuwa akisikia tu kazi nzuri za ujenzi, jamii bora ya wananchi wa Arumeru zinazofanywa na mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Jerry Murro, na sasa ameamini kwa macho kile alichokuwa akikisikia kuhusu ndugu Murro. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia nasi tutakujuza kinagobaga kila ambacho kinakuwa kinajiri. The Rich Voice langu jina.
Nilikuwaga tu nasikia mkuu wa wilaya, haya yote ulionifanyia nayo tu hasara moja ya mese basi. Sikutegemea kwamba nitapata hata mahali pa kulala, manake pia ningekosa mahali pa kulala nisingepata nguvu.
Sisi kama wilaya tunafarijika kuona tumeweza kusimama na wananchi wetu katika magumu waliopitia, kwa sababu nyumba ilipoungua, mtoto akafariki, familia ikakosa mtoto, ikakosa na nyumba. Na sisi kama wilaya nimeona faraja pekee ambayo tutaendelea kuipa familia hii pamoja na kuiombea kwa Mungu, basi ni kuwarudisha kwenye eneo ambalo wanaweza wakalala na kuishi pasipo na matatizo. Kwa hiyo niwashukuru marafiki zangu, niwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao walinisaidia kusimama na mimi pamoja, tukaweza kukamilisha jengo hili, na sasa familia hii imepata sehemu ya kuishi ambayo ni salama na bora, na wameingia ndani, wameanza kuishi huku tukiendelea kupambana na kumalizia mambo madogo madogo. Lakini ni nyumba kubwa nzuri ya kisasa ambayo inakidhi tofauti na ile nyumba ya kwanza ya mbao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.